Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Actually ni kweli kwa sababu wanaoumia ni mashabiki na wenye timu siku zote ni mashabiki, sio viongozi, kwa sababu viongozi wanateuliwa, si waajiriwa. Kwa hiyo wale mashabiki ndio wanaotoa maoni yao, washabiki ndio wanaumia. Ukiangalia hii mechi ya leo Namungo sio mechi ya kutoka draw kabisa. Ukiangalia kwa kiwango cha Simba sio timu ambayo ya kutoka draw leo, kwa sababu timu ya kama ya Simba leo ilipaswa ishinde, kwa sababu yesterday Da Young Africa wameshinda goli moja, na ukiangalia tuna kiporo sawa cha mechi moja, lakini endapo unapopoteza pointi dhidi ya mtani wako na ukapoteza pointi dhidi ya Namungo pointi mbili, ni pointi kubwa. Na ukiangalia katika ili duration ya pointi dhidi ya Yanga na Simba, Yanga huwa akitangulia kwa pointi hata mbili au moja, inakuwa ni ngumu sana Simba kunini kumpata. Usitegemee kiporo kwamba utashinda. Na nikija kwa upande wa uongozi, uongozi unawakosea sana mashabiki kwa sababu washabiki wanataka timu yao ishinde, washabiki wanataka timu yao iende mbele. Ukiangalia for this time Simba Sports Club ni timu ambayo ilitupa matarajio kidogo tulivyoona ile African Football League inavyochezwa, lakini kuna madhaifu fulani pia yalionekana, lakini wao hawakutaka kujirekebisha yale madhaifu kuyaonyesha au kupokea ule ujumbe kutoka kwa mashabiki. Wao wanajiamulia wanavyotaka wao. For example nikwambie, yule Engineer Hersi, huyo leader wako anaofanya ni mzuri kutokana na klabu yake Yanga. Kwa sababu gani? Engineer Hersi anapofanya jambo lake, anafanya jambo lake kwa umakini. Ukiangalia timu ya Yanga, yule Engineer Hersi hamasa yake ni kubwa, alafu anakaa karibu na wachezaji, alafu hataki ule uzembe uzembe au ule utoto utoto unaoleta ndani ya timu. Sisi timu yetu ya Simba tunachukuliana mazoea. Ukiangalia hapa wachezaji wengi wameenda under nini yuko above nini 30 years old. Kwa hiyo ikiwa kwa above 30 years old, wapo vijana wadogo ambao wamewasajili, wamesajili almost 20 25 players. Kama mmesajili 25 players, hao wengine wanafanya nini? Sisi tuna wachezaji wengi. Ukiona wengine wamechoka, fanya rotation ya wachezaji. Sisi tuna wachezaji, kuna yule Duchu Kameta. Hata timu moja tunacheza na EF labda Geita Gold au nani, hapangwi. Kuna mchezaji huyu Israel Patrick Mwenda, ni fullback ambao namkubali sana, ni mchezaji mzuri, mweke basi nafasi. Kuna Hussein Kazi, kuna yule midfielder mwita nani Hamisi, ile ni holding mid, ile ni defending midfield, ni midfield ya kukaba kabisa, mweke basi acheze basi. Kama mwezi hivyo, tia Kennedy Juma, Che Fondoh Malone acheze namba 6, kwa sababu Che Fondoh Malone anavyoonekana in nature ya uchezaji ni mchezaji wa kupenda kwenda nini, kwenda mbele, anajiamini. Eka namba 6 pale, mweke Kennedy Juma, eka Inonga Baka huku pembeni, cheza na beki zako vijana. Umeona kuna wachezaji wakina Moses Phiri General waeke, kuna ambao wakina Chilunda hapo wapo wapate confidence. Kuna striker yule dogo Mzanzibari, mweke basi mechi nyingi nataka kucheza na EF, waeke waonyeshe. Ndio kitu wanachotuini Yanga. Yanga wanafanya rotation ya wachezaji wao kwa sababu gani? Wamewajenga confidence. Siwezi kuamini kwamba Clement Mzize ni mchezaji mkubwa zaidi wa kumshinda nani? General Moses Phiri. Lakini Mzize amejenga ile confidence. Kama mimi nikiingia, huyu mimi nina uwezo kumudu, huyu nina uwezo kucheza naye. Ndio maana unakuta rotation wanaofanya Yanga, wakimweka yoyote, Dickson Job, wamweka Bakari Nondo Mwamnyeto, umweke Ibrahim Bacca, wamweke sijui nani, yoyote anaweza akacheza akafanyaje, akapata matokeo. Lakini Simba hiyo haipo. Saido Ntibazonkiza atacheza, mtu kachoka, lakini bado yumo. Clatous Chota Chama, hebu mweke nje mechi hata tatu nne, eka hao wengine, sababu umesajili kwa sababu gani? Umewasajili kwa sababu ya kucheza. Ndio kitu kinachotugharimu leo hii mechi hii, tunakuja tunafungwa kirahisi kabisa.
Mwarobaini wa hili ni nini?
Mwarobaini wa hili ni ule management yetu, kwa sababu hawafanyi maamuzi yanayoeleweka. Ili ujenge timu you have to have nini, to have permission, you have to have nini, ile nini, ile action. Take action, ndio timu yako itaelekea. Kivipi? Wachezaji hao ambao hatufai, wachezaji ambao hawajitumi, take action, eka benchi, eka ambao wanafanyaje, wanajituma. Wachezaji ambao hatufai sisi kwa kiwango chetu cha Simba, eka pembeni, usilete ushikaji kwamba huyu nani si huyu nani. Yanga wanafanikiwa kwa sababu wachezaji wao wanaowasajili tunawachukulia poa. Zakaja Zingeli, sisi tulimdharau. Zingeli sijui Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi wamecheza, Sek Mimosa wamekuja hapa wamecheza, ni wachezaji kawaida, lakini walipokuja pale ile spirit na ile unity au ile spirit ya leader wao wanavyowafanya na kuamrisha wanaweza kufanya, sisi tunaweza. Ndio maana wanakuta wanapata matokeo, lakini sisi hatuna hiyo. Timu inacheza slow, timu inacheza ndo, yani wanacheza kama ambao Yani uzani kwamba hii ni timu ya nini ya mpira, ni Simba Sports Club. Nikwambie dadangu, hakuna timu ambayo ilikuwa ya kawaida kama Simba ya msimu uliopita, lakini imecreate nafasi nyingi. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi, ni timu ambayo imefunga magoli kidogo. Kwa sababu gani? Walikuwa na unit. Kuna kitu kimoja nilikisema, watu wakaniona kama mimi sie. Niliwaambiaje? Pale kwenye benchi ya yule Robertinho, mweke Juma Ramadhani Mgunda. Yule mzee mimi namuelewa vizuri sana. Yule ana mpira wake mmoja, aina yake nature tofauti. Hataki mpira ule wa lezi, anataka ule mpira speed, touch moja tunaondoka mbele. Ndio maana kipindi kile Robertinho alipokabidhiwa timu, alimkuta Juma Mgunda akishatengeneza ile chemistry ya wachezaji wake kuwa na nini, hard working. Ndio maana unakuta tulienda mpaka nini, ni quarter final kule na Wydad Casablanca tukatoka moja moja. Kibu Denis yule au yule Saido au Chama yule, ile mechi nadhani nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi, mliona. Wachezaji wote walikuwa wanajituma, lakini baada hapo kumtoa Juma Ramadhani Mgunda, timu iko slow, inacheza inapotaka ya wao. Sisi wasema si pira kokoto nini? No, sawa pira kokoto mbinu. Kweni na nini? Working mcheze ile kwa spidi. Lakini hivi wanavyotaka wao, wanataka wao na walijua hili. Ndio maana leo wakaeka walinzi na nini, na wajua kabisa mashabiki wafanyaje? Wamemind kwa kile kitendo kilichotokea ya kufungwa goli 5.
Ndio. Kitendo cha kuwepo walinzi hapa kwa umekichukulia?
Mimi nimekichukia kitendo cha kujihami kwa sababu ushajijua kwamba mimi naenda kucheza, lolote linaweza kutokea. Kwa sababu hii Simba inacheza mara ngapi hapa? Ushawahi kuona walinzi kama hawa? Hakuna walinzi kama hawa. Kwa sababu ile ilikuwa tunapata matokeo tuna uhakika, lakini leo wamekuja wamejua sisi hatuwezi kupata yale matokeo, hatuna uhakika. Kwa hiyo lolote linalotokea waweza tukavunjiwa hata basi letu kwa mawe, kwa sababu anayeumia ni shabiki anayotoa 5,000. Hebu mthamini yule anatoa 5,000 2,000 katika nini ile timu yako, ajapo anaichangia ile timu, kwa sababu wewe hapo mwenyekiti, wewe sijui nani, amna hela yako unaotoa kumlipa mchezaji wala nani zaidi ya huyo mdhamini, na sisi ambao tunaochanga hizi shilingi 5,000 zetu 2,000 zetu tunasaidia katika nini, katika hiyo klabu yetu. Tusikilizeni sisi maoni yetu, tunasemaje, tunaumia. Tukisema sisi tusije kwenye mpira hakuna mapato, na tuna uwezo wa kufanya hivyo. Mashabiki wakikasirika hawaji kwenye mpira, wanasusia timu yenu kama klabu nini Afrika ino walivyofanya ile walifungwa na Yanga Africa. Wale walisusia kabisa hawakuja, ndio maana ile mechi kuwaona kidogo wako kidogo, kwa sababu klabu inafanya vibaya.
Ndio. Shukrani sana
Asante sana.
Kila mmoja na mtazamo wake, lakini inajulikana nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Watu wao wanaosema kwa kuonyesha vidole viongozi wao pia wana nia kuiona Simba yuko kwenye standard. Nami naizungumza kuona kwamba wachezaji hawajitumi pia na nia Simba kuweka standard, kwa sababu hawa wote wana nia kwenda kutengeneza nini Simba. Lakini kuna vitu viwili, kuna mtazamo hasi na kuna mtazamo chanya. Watu watapima nani yuko sahihi. Nimesema hapo awali kuna pati tatu. Pati ya kwanza ni management, kwa maana ya uongozi, wana majukumu yao. Hakuna taratibu inaonyesha kiongozi avae viatu na socks aingie uwanjani kwenda kuipambania Simba point tatu. Yupo? Yuko mshabiki anaweza kuingia uwanjani kwenda kuipambania Simba ipate point tatu akacheza? Yupo? Kazi ya shabiki ataishia jukwani, maana yake atakwenda kushangilia, kwenda kuwapa nguvu wachezaji, si ndio? Kazi ya viongozi atalipa mishahara na facility zote zinazohitajika, si ndio? Kazi ya mchezaji ni nini? Brother, nisaidie.
Kwenye
Kuingia kwenye pitch kuipambania Simba, brother. Kwa hiyo brother, nikwambie tu, wanaongea wana mtazamo wao, wana haki yao, na mimi naongea na mtazamo wangu na haki yangu.
Mmekuwa mkimwandamaini sana Bocco. Imeonekana Bocco anaingia ndani, mnamtukana, mnamshushia hadhi Bocco. Amefanya makubwa sana Simba. Kisugu, wewe unaipokeaje hiyo?
John Bocco Adebayo ni captain wa Simba, ana heshima kubwa kwenye Simba. Moja, ukitaja miaka 12 13 iliyopita, ukizungumza mafanikio ya Simba Sports, John Bocco Adebayo amefanyaje? Amehusika kwa asilimia kubwa. Ni mchezaji wetu, tunamheshimu na tutaendelea kufanyaje? Kumheshimu. Lakini siku zote Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge
Wamo. Kwa hiyo wewe sio mmoja wapo kati ya kenge ambao
Nimesema kwenye msafara wa mamba na kenge
wamo.
Kisugu, la mwisho ila usajili ambao umefanyika Simba Sport Club pengine unaweza kuwa ni changamoto ya Simba kushindwa kufanya vizuri siku za hivi karibuni kwenye michezo ambayo imekuwa.
Nenda kafanya analysis wachezaji wa Simba kule ambako walikotoka. Japokuwa siku zote wataalamu wa mpira wanasema usajili unakuwa ni nini? Ni gambo. Kuna mchezaji ambaye unaweza kumchukua katika sehemu nzuri akashindwa kuadapt katika nchi yenu kwa sababu pia mazingira yanaweza kufanyaje? Yakamtoa. Inaweza ikamchukua muda mrefu kuja kuadapt na mazingira ambayo katika nchi nini? Nchi husika. Aminini waandishi wa habari. Kuna vitu vingine mtusaidie. Mfanye research, muviweke katika vyombo vyenu ili watu wapate nini? Kusoma. Hawa wachezaji ambao unazungumzia umewaleta, kwanza kuwafanyia research. Chamalon, captain wa timu ya taifa ya ndani Cameroon wakati tunamchukua sisi. Is okay?
That's true.
Ndio.
Ndio.
Leo mtu captain, mchezaji wa timu ya taifa Cameroon katika taifa la ndani, mchezaji mbaya.
Lakini aliruhusu magoli 16 wewe.
Fabius Mwamba Ngoma tumemchukua kumtoa wapi?
Tumemtoa El Hilal.
Al Ahly ile, si ndio? Al Hilal Sudan, si ndio?
Yeah.
Tumemtoa kule kwa sababu mkataba wake uliisha. Machafuko ya vita amemuondoa kule, ndio maana tukafanyaje? Tukamsajili, si ndio? Onana tumemchukua kutoka katika ligi ya wapi? Lakini kuna watu wanasema, wewe unakuwaje mchezaji unachukua ligi ya Rwanda? Wako watu waliotoka Rwanda performance yao zikawa juu. Mnakumbuka? Mnawajua? Kwa hiyo hakuna mchezaji Simba alomsajili mbaya. Kikubwa wachezaji wanatakiwa kwenda kutekeleza tu majukumu yao katika picha ya mita 90.
Huu ni msimu wa pili ambapo Simba inafanya usajili wa wachezaji wengi lakini wachache ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza. Pengine amdhani labda safu yenu ya kusajili inafanya makosa sana, scouting yenu ya kutafuta wachezaji.
Scouting yake nimesema jibu lake itakuwa lile lile. Wamefanya kazi nzuri, tumewachukua wachezaji wazuri. Nakupa mfano mdogo mmoja tu. Leo amecheza goalkeeper gani?
Ayub Lakred.
Ametoka timu gani?
FAR Rabat.
Alikuwa na benchi anaanza.
Alikuwa na Daka.
Alikuwa na Daka, si ndio?
Yeah.
FAR Rabat na kwa ubingwa goalkeeper nani?
Ayub Lakred.
Mchezaji mbaya.
Good.
Analysis haikufanyika vizuri. This is football. Nimesema kuna muda mwingine mchezaji anaweza kuwa mzuri lakini akashindwa kuadapt kutokana na mazingira. Ndakupa mfano wa wachezaji wengi tu. Kuna mchezaji sisi tulimchukua kutoka Kenya. Jina lake gumu kidogo, mimi Mzaramo nisije nikalitamka nikaja nikatukana. Alikuwa anafuga rasta. Si ndio? Ametoka kule amekuwa mfungaji bora, amekuja Tanzania hajapata goli. Alishindwa kuadapt mazingira ya nchi. Kwa kuna muda mwingine football mchezaji inampotea kwa sababu anashindwa kuadapt kutokana na nini? Mazingira. Lakini naamini kwamba wachezaji tulikuwa nao wazuri. Kinachotakiwa ni kujitoa kwenye jasho.
Asante.
Shukrani.
Nimemaliza. Niwashukuru sana. Nafanya kazi. Oh.